Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwanamke mmoja ambaye anaitwa Shari Yotam Mwampamba. Huyu ana umri wa miaka 27, ni mjasiriamali, ni mkazi wa Ilolo jijini Mbeya. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya watoto wake wawili na kumjeruhi mtoto wake mwingine mmoja pamoja na mdogo wake. Ni kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 3 za asubuhi huko maeneo ya Ilolo kata ya Sinde tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, watoto wawili wa familia moja, yani Neema Everest Chembe mwenye umri wa miaka 7 na Leonard Everest Chembe mwenye umri wa mwaka 1.5, hawa walikatwa na kisha kuuawa kwa kushambuliwa kwa kukatwa kwa panga sehemu mbalimbali za kichwani na mikononi na mama yao mzazi ambaye anaitwa Shari Yotam Mwampamba mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa huko huko Ilolo. Aidha, katika tukio hilo mtuhumiwa Shari Yotam Mwampamba mwenye umri wa miaka 27 aliendelea kumshambulia na kumjeruhi mtoto wake mwingine anayeitwa Emmanuel Everest Chembe, huyo ana umri wa miaka 3, pamoja na mdogo wake aitwaye Nuru Yotam Mwampamba mwenye umri wa miaka 23. Wote ni wakazi wa Ilolo ambao wamepelekwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa matibabu. Chanzo cha tukio kinachunguzwa, ingawa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 4:30 za usiku, mtuhumiwa akiwa nyumbani kwake na mume wake ambaye anaitwa Everest Mohamed Chembe mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni mlinzi wa kampuni ya Amazon Group, alianza kuweweseka na kuongea vitu visivyoeleweka akimkumbuka mdogo wake ambaye alifariki dunia kwa kujinyonga huko Usangu wilaya ya Mbarali, tukio ambalo lilitokea tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu, na ndipo alipoamua kumuita mdogo wake huyu Nuru Yotam ili aje kumchukua kumpeleka nyumbani kwao kwa ajili ya kupatiwa matibabu au tiba ya asili, na ambaye alifika jana, maana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022 kwa ajili sasa ya kumchukua huyu mgonjwa ili aweze kumpeleka kwa wazazi wake huko maeneo ya Umalila wilaya ya Mbalizi. Sasa wakati anasubiri taratibu za kumchukua, ndipo huyu mtuhumiwa ambaye anaitwa Shari Yotam Mwampamba aliweza kuwashambulia na kufanya matukio kama haya. Kwa hiyo miili ya marehemu wote imehifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi wa kitabibu, na mtuhumiwa anaendelea kushikiliwa kwa ulinzi mkali akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi akiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, idara ya magonjwa ya afya ya akili kwa uchunguzi zaidi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.